Karibu Manyuz TV kwenye upande wa tech siku ya leo, jinsi ya kusolve two step AdSense error ili kuingiza matangazo katika YouTube channel yako uanze kulipwa. Baada ya kutimiza vigezo vya subscribers 1000 na watch time hours 4000 katika YouTube Studio application yako au YouTube Studio dashboard computer. Ukienda sehemu ya monetization utaona vipengele vitatu ambavyo unahitajika uvithibitishe ili kuruhusu AdSense kuwa connected na YouTube channel yako. Step ya kwanza, hii ni rahisi tu, unaweza kuivuka. Utabonyeza ili kureview partner program terms na itakwambia done. Utakuja katika step ya pili ambayo watu wengi wamekuwa wakishindwa na kutumia muda mrefu kuivuka kutokana na kuto kukubaliwa. Mara ya kwanza unapobonyeza sehemu ya kuapply utaambiwa weka email yako. Ukiweka email ambayo unaitumia, email ambayo umefungulia YouTube account na account yako ya AdSense, itareview kwa muda ambao utapewa hapo, kama ni wiki moja, kisha itarudisha majibu kwamba haijakubaliwa. Watakwambia fix in AdSense au change associations. Ukibonyeza ili kufix in AdSense ili kujua tatizo ni nini, utapelekwa sehemu ambayo utaona message itakayokuambia your account wasn't approved. You need to fix some issues before you can use AdSense. Close your other account. You already have an account. Use that account to access AdSense or close your other accounts and click resubmit. Kisha utaona sehemu ya kuconfirm na kuresubmit. Message hii ina maana kwamba una akaunti nyingine ya AdSense ambayo tayari umeifungua pasipo na mwenyewe kufahamu. Okay, tuendelee. Ukibonyeza sehemu ya kuclose your other account utapewa muda tena wa kusubiri review imalize na baadaye utarudishiwa tena message ya error. Kila utakapokuwa ukijaribu utaletewa message ya error, kila utakapojaribu utakuwa ukiletewa message ya error. Ukijaribu kuchange association kwenye upande wa pili hapo utaletewa options nyingine ambayo itakwambia confirm yes I have an existing account, kwamba ukubali una account nyingine ili iweze kufungwa. Ukiingia hapo ita review na kisha utaletewa tena message ya error. Ukiingia katika option ya pili ambayo inasema no I don't have an existing account, ukiingia utaweza kuingiza email yako na kucreate upya AdSense. Ukimaliza kucreate, ukiapply, baada ya kutumia zile siku ambazo utakuwa ukisubiria kureview, automatically itakuletea tena error. Ukienda katika option ya pili hapo ambayo inasema I don't know, itakuletea tena option ya kucreate AdSense. Kwa hiyo bado utakuwa ukishindwa kuendelea mbele kuvuka katika step ya pili ya AdSense. Tayari umeshajaribu njia zote lakini umegonga mwamba. Sasa ngoja nikwambie nini huwa sababu na vipi unaweza ukasolve hiyo changamoto. Sababu ya kwanza, kuna wale wakina sisi ambao kabla ya kufungua channel zetu za YouTube tulikuwa tuna website au blogs na tukafungua AdSense kupitia emails ambazo tunazitumia sasa hivi kufungua YouTube channel. Na sababu ya pili ni kuwahi kufungua AdSense kabla ya YouTube kupitia hiyo email yako kwa matumizi yako mengine tofauti na YouTube au YouTube, lakini umewahi kufungua AdSense kabla ya kufungua YouTube channel. Na sababu ya tatu huenda ikawa ni kuingiliana kwa mitandao, huenda kuna mataasisi ambayo yanafungua hizi AdSense. Kwa hiyo ndio maana inakupa option ile sehemu ya I don't have an existing account ili ku create AdSense mpya, kutofautisha taarifa za hizo kampuni na taarifa zako binafsi. Jinsi ya kusolve. Kwanza elewa, usifungue AdSense kabla haujafika kwenye hizi hatua za approve steps. Pili, AdSense account ya website au blog haitafanya kazi kwenye YouTube kupitia hiyo email. Kuna njia nyingine ya kujaribu kusolve kwa njia ya kuclose AdSense, lakini hii huenda isifanye kazi kama kweli uliwahi kufungua AdSense kipindi hiko cha nyuma. Kwa hiyo unaweza uka close AdSense lakini bado tatizo likawa pale pale. So njia ambayo hata mimi pia nilipitia na nikasolve ni hii hapa ambayo nakuelekeza sasa hivi. Fungua email nyingine mpya isifanane na hiyo ambayo unaitumia sasa hivi ambayo umejiunga na YouTube au umetengeneza akaunti ya AdSense kwa sasa. Iwe ni tofauti, iwe na jina lake tofauti, tumia namba nyingine tofauti, picha tofauti, iwe tofauti na ambayo unaitumia sasa. Kisha rudi katika YouTube Studio, bonyeza sehemu ya monetization. Nenda sehemu ya step 2 pale ambapo tulikuwa tunaenda, bonyeza sehemu ya change association, kisha bonyeza sehemu ya I don't have an existing account.
Utapewa option ya kuandika email. Andika hiyo email mpya ambayo umetoka kuicreate. Utaweka kila kitu ambacho kinahitajika, kisha utasubmit review. Utapewa muda ambao itafanyika hiyo review, kama ni wiki moja. Baadaye itakuletea majibu kwamba hiyo email imekubaliwa na AdSense imekuwa connected na YouTube channel yako. Kwa hiyo utabakisha step ya chini ili kuanza kuingiza monetization katika hiyo YouTube channel. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji, unaweza ukatumia njia hizi ili kusolve tatizo la error katika step 2 AdSense. Tukutane tena hapo baadaye. Hii ni Manyuz TV, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.